Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Bara inaendelea na jana kulikuwa na michezo ambayo tutakuja kukwambia matokeo yake, lakini leo tunavyozungumza pia kuna mechi tatu zinaenda kupigwa na miongoni mwao ni Ruvu Shooting wakiwa nyumbani wanawakabili Young Africans. Masau, tuambie mmejipanga kisawasawa na leo hii umeamkaje ndugu yangu?
Jioni ya kuleta raha, furaha na amani ndani ya kikosi changu cha Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo. Hilo tu ndilo linalonipa raha na kukwambia kwa bashasha kubwa kwamba niko vizuri sana, niko vizuri mno, vizuri kuliko kawaida.
Mnaenda kukutana na Young Africans ambao nao wana hasira kweli kweli katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika ligi kwa msimu huu na hata kuondoka na kombe. Hamuoni hilo kama linaweza likawakatisha kupata ushindi katika mchezo huo?
Katika vitu ambavyo tumefurahi kwamba wenzetu wako katika mbio za kuwania ubingwa na sisi tuko katika harakati za kujaribu kuona kwamba tunakuwa katika miongoni mwa timu bora za juu. Sasa hiyo italeta ushindani mkubwa katika mchezo wa leo, na tunakwenda kushinda kwa timu ambayo inang'ang'ana kutafuta kile ambacho wengi wanadhani kwamba inaweza ikakipata au isikipate. Sasa sisi tunataka tuwe wa kwanza kutia doa, kuonesha kwamba safari yenu mnayoipiga, safari yenu mlioianza, nadhani usalama wenu wa kufika salama ni mdogo. Mechi ya leo hitaji kuwa tumepeleka kilio kikubwa sana pale Jangwani.
Mwalimu mwenyewe anasemaje kuelekea katika mchezo huo, na vijana wote wapo sawasawa au kuna majeruhi yoyote?
Tutawakosa wapo wanaotumikia adhabu Abdalla Rashidi Babu golikipa huyu alipata red card katika mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports Club pale CCM Kirumba Mwanza. Halikadhalika Juma Nyoso, huyu ni beki ambaye pia alipata kadi mbili za njano ambazo kwa utaratibu zinafuatiwa na red card katika mchezo mmoja, ambaye pia bado anatumikia hiyo adhabu. Lakini pia tutamkosa Lenatus Kisase ambaye pia huyu ni beki ana matatizo katika afya yake, hata kuwepo katika mchezo wa leo. Lakini wengine waliosalia afya zao zimeimarika, wako vizuri sana na wako tayari kwa mpambano. Na kukosekana kwa wachezaji hao si kwamba sisi tuna pengo, tunao vijana hodari, makini, mahili, wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Wasipokuwepo hao, wao wanafanya kazi pengine sawa au zaidi ya hao ambao nimewataja kwamba hawatakuwepo. Hiyo ni tumaini jema kwa kikosi chetu, na tunataka tuoneshe kwamba sisi tumesheheni vijana wenye uwezo pale dakika 90 zitakapokuwa zimetupa ushindi katika mchezo wa hii leo. PTK ijengewe heshima kupitia hawa wanajangwani. Niwaalike waje wakiwa na tahadhari, kwa sababu najua wao wanajua wanakuja kuchukua pointi 3. Sasa wasije na matokeo hayo, kwa sababu watakapofika hapa dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika watakuja kusumbua watu. Mara umewaona macho wamepeleka juu, mara wameanguka, mara wamezirai. Red Cross wapate shida ya kubeba wao badala ya kuhangaika na wachezaji wanaopata shida uwanjani. Kwa hiyo waje wakijua hilo.
Sawa, asante sana Masau Bwire, afisa habari wa Ruvu Shooting, kwa hili ambalo umetueleza.
Ni mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao utapigwa, moja ya mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao utachezwa hii leo, Ruvu Shooting wakiwakaribisha Young Africans, mchezo ambao unahitaji alama tatu kwa timu zote mbili, kwa maana Yanga waendelee kusogelea ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini Ruvu Shooting waendelee kujiweka mazingira mazuri ya kutoshuka na msimu ujao wa 21-22 waweze kushiriki. Ibrahim Masudi, Maestro, tutazame hili kwa namna ambavyo Ruvu Shooting chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa, aina ya wachezaji waliokuwa nao, mimi namhusudu sana Zuberi Dabi nafasi ya kiungo pale kwenye timu ya Ruvu Shooting. Huende ikawa ni usumbufu na mtihani mzito kwa Yanga hii ambayo inahitaji alama zaidi hivi sasa.
Ni muda wa Young Africans sasa hivi kuonesha kwamba usajili unakuja, yani muda wa wachezaji kwamba usajili unakuja, kuna takiwa timu ifanyiwe, wasema ni renovation. Timu inatakiwa ifanyiwe renovation kwa kiasi kikubwa sana. Timu inahitaji mabadiliko makubwa sana. Nadhani ukiangalia katika hali iliyopo hivi sasa, kila mchezaji analilia nafsi yake.
Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri hapo.
Nakuelewa.
Ligi inakwenda ukingoni, lala kwa mkono buriani. Kwenye mazingira yaliyopo sasa, kila mchezaji anahitaji kuonesha kile kitu ambacho anakihitaji kukifanya, yani awepo katika kwenye plan za mwalimu kuna season inayokuja. Hii ni moja kati ya factor ambazo zinaipa wakati mgumu sana Ruvu katika mchezo dhidi ya Young Africans. Unaweza ukahisi kwamba nazungumza kitu kama kuiona Young Africans labda ni timu ya kawaida, kwamba wamecheza mechi za siku za karibuni hawajakuwa na kitu kikubwa sana, lakini I'm telling you kwamba hii ni mechi ambayo Ruvu Shooting itakuwa na tension kubwa sana kwa upande wao. Young Africans watakuwa naingia na vitu viwili, ukiacha kucheza kama timu, lakini personal wachezaji binafsi watakuwa ni wachezaji ambao wanataka kupambana kuhakikisha kwamba hizi nafasi ambazo zinakuja kwenye season inayokuja kuwa ni miongoni mwa wachezaji katika sehemu ya kikosi cha Young Africans. So I believe, sidhani kama kuna mchezaji atamwangusha mwalimu. Ni ngumu kwa upande wa Ruvu Shooting katika mechi ya leo.
Yanga anapata shida sana kukutana na timu ambazo zinamiliki sana mpira, na leo Ruvu Shooting ndio style yao chini ya Charles. Ina nafasi kubwa kwa kumpa ushindi Ruvu Shooting.
Kwa mchezaji mmoja mmoja ukiangalia unaionaje Young Africans? Kwa mchezaji mmoja mmoja nimekwambia bado ni timu bora. Young Africans bado ilikuwa inakosa coordination. Wasema hiyo chemistry kwenye siku za nyuma, kwa sababu kwa kuna mabadiliko mengi yanaingia, ingiza, ingia, toka. Lakini kwanza kuna mapumziko makubwa sana yametokea hapo katika siku za katikati na wamekaa kwenye pamoja muda mrefu. So I believe kutokea kwenye muda ambao wamepata mapumziko kwenye international zile break, ina maana kwamba saizi kuna preparation nzuri sana.
Break.
Though timu hizi za majeshi zinakaa kambi muda mrefu, but Young Africans nadhani wako na nafasi bado.